Kumiliki ranchi ya Gede Mitangani ya ekari 60,000 na kuondoa hofu ya wakazi kufurushwa kwenye ardhi hiyo ambayo ilikuwa imenyakuliwa. Ardhi hiyo itagawanyiwa kwa vipande na kupewa wakazi. Juhudi za kurejesha ardhi hiyo kwa wakazi zilianza miaka kadhaa iliyopita.
Mheshimiwa Gavana, huku kwetu bado tuko na kazi. Tuko na ranches 4 ambazo bado hazijabadilishwa ziwe community land. Kuna ranch ya Biria, kuna Mapotea Ranch, kuna ranch ya Dola na kuna Mnagoni, ambazo hizo tulikuwa na wengine wakisema ya kwamba wako kwa shamba yao lakini wanakaa kama masquatter. Tunaomba kupitia katika idara ya ardhi kuweze kuwekezwa pesa ili hizi ranches tuziweze kuziconvert kutoka ranches ziwe community land kulingana na Community Land Act ya 2016.
Na hii shida ya mashamba tunaiona, kuna watu wanaingia kutudharau, kutupokonya mashamba, lakini namhakikishia kitu kimoja, tutaunda sheria tukishikana na ile executive ikiongozwa na governor, ili mashamba yetu yabaki kuwa yetu.
Lazima tuwe na mikakati, na mimi ndio nilipokuwa kwa Wizara ya Ardhi nilianzisha mikakati hii, ndio mnaona tunagawanya hiyo Kayafungo, tumegawanya Adu, na hapa tulikuwa tumeanza hii mnaita Gede Mitangani, lakini ilikuwa inaitwa Kilifi Ranch. Kuna wakora wengine wakajaribu kutoa title deed, lakini mimi nikapata zile minutes kama alivyosema mheshimiwa kwamba hii shamba ilienda kwa DDC Kilifi hiyo miaka huko nyuma ikapitishwa, lakini wale madirector hawakuenda wakatengeza makaratasi.